Nimewambia kwenye muhadhara wa kina mama leo kisa cha Algeria, wakati Faransa ilipovamia Algeria ikaingia kwenye mji wakaua wanaume, ikabaki wanawake peke yao. Kiongozi yule wa jeshi la Kifaransa asema, tushaua Waislamu, sasa tunabaka wanawake wao. Watoto wa kike wakafikiria, hii mijitu mikafiri ikiingia kutuona sisi wanawake wazuri, hawa kweli watatuharibu, wataweza kuchezea miili yetu, tufanye nini? Waliitana wanawake wote wakaambiana, hapa hatuna namna ya kujitetea na hawa mabwana, wameua waume zetu na ndugu zetu, tumebaki peke yetu, tuna silaha moja, wasicheze na miili yetu. Silaha gani? Sote kila mmoja tukimbilie kwenye sehemu za kufugwa ng'ombe na ngamia, tukajipake vinyesi vya wanyama. Jamani, tukajipake vinyesi vya wanyama, tuwe hatuonekani sura, miili yetu yote imejaa mavi ya ng'ombe na ngamia ili anaikaribia na sisi harufu mbaya ikimbize. Kweli wale Wafaransa wa jeshi lilipoingia, kila waambiana, wanawake wa Kiislamu wachafu, watatupa magonjwa, twende toka jeshi. Wakakimbia. Jamani, mwanamke ajipaka mavi ili asichezewe mwili wake. Wake zetu hugharamika kujipodoa, kujipeleka kuchezewa mwili. Tuko pamoja jamani? Mwanielewa? Naam. Angalia, hebu ilete taswira hii. Wasema hii ndiyo njia ya kujinusuru. Leo hakuna maduka yenye ufanisi kama ya vipodozi, ndio? Wajipodoa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya nini? Waende wakachezea miili yao. Mwanamke aweza kuwa nyumbani mwezi na hata hawezi kujitengeneza kwa, lakini akiwa yuatoka safiri, enda kutembea, enda kwenye party, enda kwenye nini, waweza mume ukasema ndiye huyu wangu, Sasa kusema ndiye huyu ama atoka vingine kabisa. Hawa kwa kuwa wanakuja watu ajnabi wajipaka mavi ili wasiangalilike. Kwa nini walikuwa wakidhibiti sheria hizo za dini yao? Kwa sababu wajua thamani ya Uislamu ulivyosimama na wao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuwafa amfikiria mtoto wa kike. Ittaqullaha fi nisa. Leo sisi tunawatelekeza watoto wa kike. Kule Mombasa mmetoa kisa siku ya Ijumaa. Tajiri mmoja, mfanyi biashara mzuri, binti yake ni msomi, ameandikwa kazi. Huwa kazini mpaka 11, dereva akamleta. Wikendi wale vijana wa kazini, ni mtu afanya naye kazi, wapiga naye story, wanakaa naye, wanacheza, wadhihaka, ni watu wanaishi pamoja kazini. Wale vijana siku hiyo Jumapili wakampigia simu, mzee twaja kukutembelea babake fulani. Sawa, karibuni. Walipokuja mzee amewaandalia kahawa nini, wakapiga vitu pale. Akamwambia mzee, mbona umleti Salma tukaongea na yeye? Mzee akakunja uso, nini? Tuletee binti yako tupige naye story. Hamna adabu washenzi. Tabia gani? Watu ajnabi muje mpige story. Anambia mzee, tupige story mbele yako na yeye. Sisi huyu wiki nzima upiga naye story faragha peke yetu. Mmenipata? Naam? Mbona leo kwanza wanyonge? Naam? Wamwambia mzee, wewe waona sisi tutakuwa tumekosa adabu tukizungumza naye mbele yako. Huyu wewe hutuletea wiki nzima, huwa tuko naye sisi peke yetu bila ya wewe. Sasa kama kule huoni kwamba tukosa akosewa adabu, hapa mbele yako tutamkosea adabu vipi? Kumkosea adabu ni kule. Lakini leo kwenye akili zetu leo Imekuwa kwamba hata yule mwenye uwezo wa kumsimamia mkewe, binti yake, anaona kwamba atakuwa amepunguza katika dunia, mwache akatafute, akafanye kazi na yeye atafute. Maisha ni kusaidiana bwana, wasaidiwa, utasaidiwa yote. Tuko pamoja sijui? Maisha ni kusaidiana. Mlana asema sioi mpaka mwanamke mwenye nini? Kazi, anaifanya kazi. Hawa wanawake wa kukaa nyumbani tu, kazi ni kula na nini. Tunataka mwanamke na yeye bwana, nikileta 70 ameleta 50%. Hao ndio wanawake. Maisha ndio aliwasema la akhsha alaikumul faqr. Mtume asema siwaogopei ufukara, siwaogopei ufukara, ninachowaogopea ni huo utajiri. Dunia itawafungukia, muanze kushindana mpaka muangamie, hamujitambui kwa ajili ya dunia. Mtoto wa kike leo anadhalilishwa, mtoto wa kike leo hana ulinzi. Mwanangu amesoma, yuko wapi? Yuko Dodoma, afanya kazi huko, wewe uko hapa. Binti hajaolewa na wasema she's enough matured, she's a scholar. Scholar katiwa skuli. Mtoto wa kike ana miko, lakini iko wapi miko katika maisha yetu ya leo kwa watoto wetu? Ndio wenzetu hawa wamefungua dirisha lengine kwamba sasa haja yetu kubwa ni kuwapotosha watoto wa Kiislamu. Ma university wana vikundi hasa kujaribu yeye si Muislamu apate binti wa Kiislamu awe ndiye girlfriend wake. Yamekuwa ni maisha very common, kwa sababu tulikataa kusikia wasia wa kifo cha Mtume aliposema wattaqullaha fi nisa, muogopeni Allah, viumbe dhaifu hizi. Mwanamke jamani, weza kumpatia 100,000 aende sokoni, lakini kule sokoni akaingia buchari pale, mwenye nyama akamwambia, mama, sema nyama utakayo wewe hapa, basi nikatie hapa, akamkatia hapa. Lile la kuambiwa sema nyama utakayo ikawa limemwathiri kuliko laki uliyompa. Sio kwamba halipi, atalipa ile nyama, lakini kule kuambiwa mama, wewe sema hii ni yako hii buchari, sema nyama utakayo, basi lile asema hakika sema yule kijana, yule bwana sijaona, so kind, so kind. Kind ya maneno na kind ya 100,000, kind ni ipi jamani? What is kindness? Eh? Jamani, hadha huwa alwaqi. Huu ndio ukweli, this is a reality, au si kweli? Naam. Turudini katika mila yetu. Mila yetu Ibrahimu aliita mila yetu ni Uislamu. Tukitoka kwenda kwa wengine tumeisha. Ittaqullaha fi nisa. Nimeshuhudia kesi, mzazi amezeeka au mwingine amekufa, vijana wa kiume wamekaa kwenye nyumba za mzazi, kila mmoja amekaa. Mtoto wa kike wanasema yule aliolewa tena, pengine amepewa talaka. Mtoto wa kike jamani, ni mawili, ana baba awe chini ya baba, akitoka kwa baba ni mume. Lau amekosa mume, ni lazima ndugu wa kiume wafanye nini? Wafanye nini? Wamsimamie. Hafai kujilisha wala kujivesha mtoto wa kike. Wewe ndiye mwenye haki. Ndiyo katika mirathi ukapewa mafungu mawili, yeye akapewa fungu, kwa sababu wewe ni msimamizi wake. Lakini leo imebadilika. Hii nyumba bwana ya vijana bwana, wanawake hawana chawa. Ittaqullaha fi nisa. Mtume asema muogopeni Allah kwa wanawake. Wanadhalilishwa watoto wa kike kwa njia tofauti tofauti. Usikum fi nisai khaira, Na wahusia kheri kwa wanawake. Wakati wote fikirieni wanawake, ndugu zenu wa kike, kuwafanyia kheri na kuwafanyia wema. Thumma qal, sasa mtoto wa kike huyo ambaye Mtume anamtetea hivi, leo hakuna adui wa sunna za Mtume kama nani? Mwanamke. Yuko tayari kuivunja sunna kwa hali yoyote. Anapoambiwa hii ni sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ashakunja uso. Na Mtume huyu ndiye anayepiga mpaka iwafa, anakutetea wewe mtoto wa kike. Ndio wenzetu walivyosimama na dini hii kwa kuona kwamba ni dini inayowanusuru. Kuna bwana mmoja aliamka asubuhi, ameenda kuswali, akirudi mkewe yuko kitandani tu agagaa. Vipi, nitakwenda kazini, chai vipi? Amwambia, ah, mume wangu naumwa. Waumwa nani? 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 Waumwa.